Bwana, kuna siku moja msemaji alisema kwamba Mayele ndio mchezaji pekee wa Yanga ambaye amevaa jezi mpya ya msimu, lakini hataivaa, hataitumia uwanjani. Tumeona kilichotokea na kinachoendelea kuzungumzwa sasa hivi ya kwamba kijana, shughuli imekwisha katika timu ya wananchi, ameenda.
Ni mchezaji mzuri Kalala Fiston Mayele, ni mchezaji ambaye alileta changamoto sana katika ligi yetu, lakini kuna muda lazima ukubali kwamba football ndio ambavyo inavyotaka. Mchezaji mzuri atakuja kuperform performance yake nzuri, atakuja atapambana, lakini mwisho wa siku watu ambao wenye uwezo wanakuja kuchukua, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Niwaambie tu ndugu zangu, watani wangu, Dar es Salaam Young Africans, maisha yapo na itaendelea kuwepo. Yanga ipo na itaendelea kuwepo. Yanga ilianza kabla ya Fiston Kalala Mayele. Wamekuwa wagonjwa, wamekuwa wanaumwa, wakitembea wanaangalia vichwa chini, wanyanyue tu shingo tusalimiane nao, kwa sababu sisi si football. Huu ndio mpira. Siku zote klabu kubwa inakuja kuchukua mchezaji kwenye klabu ndogo. Waliomchukua Mayele ni klabu kubwa, Yanga amebaki kwa klabu ndogo. Mchezaji mkubwa kumaintain abaki kwenye klabu yako inahitaji uwezo. Wewe umeona, uliniuliza swala la Clatous Chota Chama. Siku mbili nchi imetikisika, lakini kwa ukubwa wa Simba, kwa uwezo wa Simba tuliweza kumaintain ile pressure, na leo Simba ametangaza rasmi Chama anaendelea kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele, nilijua uwezo wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kumaintain ili aweze kuendelea ulikuwa mdogo sana. Ulikuwa mdogo sana. Leo kama timu inategemea kuwalipa baadhi ya wachezaji mpaka bonanza lao lipite, wachezaji ndio walipwe. Wewe unategemea maisha haya Mayele anaweza kuishi? Mayele ni professional player basi. Mayele ni star. Mayele anatakiwa aishi kistar. Wewe unamchukua mchezaji unakwenda kumlaza Bagamoyo Road, unategemea nini? Lazima aondoke, lazima akatafute maisha mengine. Kwa nimpongeze sana nani Fiston Kalala Mayele kwa maamuzi aliyochukua. Ni mchezaji mkubwa, anatakiwa kuishi kwenye kistar star na anatakiwa kuishi kwenye timu kubwa. Kumbakisha mchezaji mkubwa kunahitajika kuwa na uwezo mkubwa. Sio, umeelewa vizuri? Leo niliwahi kusema mimi na waandishi wa habari, ndugu zangu watu wa Yanga wengi walijaribu kuzungumza maneno azi yake, lakini ninachukua ni ushabiki wa Simba na Yanga. Mayele alikuwa kwa mkopo Dar es Salaam Young Africans. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nendeni mkawaambie viongozi wa Dar es Salaam Young Africans waweke wazi mauzo yake. Kwanza wamepiga gambo, wamewadanganya watu kuambia Mayele ameuzwa 2 bilioni. Sio kweli. Sio kweli brother. Zile ni drama ambazo wameamua kuzitengeneza ili mradi watengeneze principle kwa mashabiki wao waone kwamba hatukuwa na sababu ya kuweza kuiacha hii pesa. Lakini moja, kama 2 bilioni ni nyingi, mchezaji una mipango naye, vipi unamuuza usiendelee kuwa naye kiasi kwamba mpaka malengo yako yaweze kufanyaje kutimia? Maana yake wameshindwa kucontrol pressure ya Mayele na kile ambacho anachotaka Mayele, na ndio maana Mayele akafanyaje? Akaondoka. Leo jaribu kufikiria hiyo hiyo bilioni 2 ambao wao wanasema wamemuuza Mayele alikuwa amedanganya. Lakini ukiangalia makato wanasema Dar es Salaam Young Africans wamepata asilimia 45 ya mauzo ya nani? Ya Mayele. Maana yake asilimia 30 wamekwenda kwenye mwenye mchezaji wake. Nisikilize vizuri, baadaye nitakuuliza mwandishi. Asilimia 30 imekwenda kwa mchezaji wake. Asilimia 20 imekwenda kwa AS Vita na asilimia 5 imekwenda kwa agent wake. Ukijumlisha asilimia 55. Hizi asilimia 55 Yanga amepata asilimia 45. Swali dogo tu, kuna 55 kuna 45. Nani mwenye mchezaji?
Mwenye 55.
Sio kaka, unanielewa vizuri? Tufike mahala tuwaeleze ukweli mashabiki wa timu yetu. Mtuambie ukweli, msiwadanganye watu. Asilimia 99.9 wachezaji wa Kongo walipokuja Dar es Salaam Young Africans wanakuja kwa mkopo. Nitakupa ambao mfano kwa wazi. Alikuja mchezaji anaitwa Makambo kwenye nchi. Kutoka wapi? Kongo. Mzee wa kuwajaza alikuja, performance yake ikawa mzuri, anawafunga Yanga goli 19 kabla ya ligi. Mwenye mchezaji wake hajamchukua akampeleka Horoya. Alimtoa akampeleka Horoya. Alivyokwenda Horoya kule performance ikashuka, akurudi Yanga. Akarudi. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Tuisila Kisinda. Performance imekuwa mzuri, akachukua mchezaji wake pap akapeleka Berkane. Kwa hiyo niseme tu, kuna muda yule wakala wanaofanya nao biashara Yanga, Yanga wanafanywa kama enga.
Enga.
Umeelewa vizuri? Kazi ya enga siku zote wanaonyesha kitu kizuri, kikinunuliwa enga inakuwa haina faida, mtu anachukua nguo, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Kwa hiyo unapozungumzia Kalala Mayele Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye alileta changamoto sana kwenye ligi yetu, lakini lazima siku ya mwisho tukubali kwamba uwezo wa Mayele na Yanga kutokuwa na uwezo wa kuweza kumlipa mshahara kumepelekea Mayele kwenda kutafuta maisha mengine.
Katika watu ambao wamefurahi zaidi, inaelezwa ya kwamba ni mashabiki wa Simba kuondoka kwa Mayele.
Unatusemea kuwepo kwa Mayele, alikuwa anasaidia Dar es Salaam Young Africans timu yake, aidha kwenye mashindano ya ligi, pia kwenye mashindano ya kimataifa. Unaposema kwamba Simba tumefurahi, sisi kwetu inakuwa sio jambo sawa sawa. Ni maneno tu ambayo watu wanaamua kuyazusha. Lakini kwetu sisi Simba huwa tunapenda changamoto za football. Na ndio maana ukitaka kujua, vuta kumbukumbu NBC kwa mwishoni. Fiston Kalala Mayele ya magoli 16, Saido Ntibazonkiza na magoli 14. Kulikuwa na kamechi fulani hivi kanachezwa cha ufungaji bora, nani awe mfungaji bora. Hizi ndio changamoto ambazo Simba tunazotaka. Na tunaamini hatuwezi tukafanikiwa bila nini? Bila changamoto. Kwa hiyo kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ni sawasawa mtu anaondoka mwenye uzito ambao mliofanana katika kushindana, alafu analetwa mtu uzito wake umefanyaje? Umeshuka. Maana yake changamoto itakuwa haipo. Niwaambie tu watani zangu, mchezaji mkubwa anakaa kwenye klabu kubwa. Mchezaji mkubwa anahitaji mshahara mkubwa. Wameshindwa kumaintain mshahara wa Mayele na ndio maana Kalala Mayele ameondoka.
Hivi ingekuwa Simba angeondoka huko?
Clatous Chota Chama huyo hapo amekuja akatutingisha kidogo, watu wakakaa naye chini, tukaona ni mchezaji mkubwa, bado tunaona kwamba anaweza kutufaa katika klabu yetu, tumembakisha. Hiyo ndio klabu kubwa inavyotakiwa. Unapokuwa na malengo na wachezaji wakubwa, huwezi ukaondoa uondoke kwenye timu yako. Leo angalia Yanga watani zangu, Fiston Kalala Mayele ameondoka, Shabani Juma anaondoka, Subiria Senki wa Bangara anaondoka, si ndio? Kocha wa physical fitness anaondoka. Hayo mimi nakwambia hakuna mtu alizungumza, nazungumza mimi. Na kama kuna mwamba yoyote wa Yanga anaweza kabisa aje. Na ndio maana mpaka leo hivi mnajua nyinyi waandishi kwa nini mnakuwa mnapata ripoti kutoka Uturuki lakini kutoka Avic Town hampati ripoti. Mnajua kwa nini? Kutoka Uturuki mpaka hapa ni masafa marefu, lakini kwa sababu dunia imeingia kwenye digital, mna Google tu, mkiingia Simba na 2000 yenu mnapata hapo ya Simba, mnajua kocha wa Simba yupo kasafiri kaenda zake wapi? Uturuki. Habari ya Kigamboni unatumia 1500 nauli kwenda na kurudi. Ushapata taarifa za Yanga juu ya mazoezi yao? Mshajua mpaka sasa wana wachezaji wangapi kwenye kempu yao? Mbona hamyasemi?
Kuna nini?
Mna nini nyinyi? Mbona mko kimya? Mnafika mahala waandishi wa habari mnatufikirisha. Nyinyi jamaa zetu, nyinyi ndugu zetu, habari ni taaluma. Nendeni mkaitendee haki taaluma. Nendeni mkawaambie watu Yanga Avic Town katika kempu yake ina wachezaji 50, ina wachezaji 100. Mbona hamsemi?
Kwa unataka useme kwamba kuna wachezaji ambao hawajarudi.
Braza, akina Ucho hawarudi ndo kwanza wanakula kuku tu. Akina Diala ndo kwanza.
KISUGU.
Sasa nataka nikwambie za ndani alafu tumalize. Leo tunakaribia kwenda kwenye tamasha la wananchi.
Yanga Day.
Msemaji wao mdogo wangu Alikamwe anakuja katika watu anatapa, anasema tunataka viingilio vya kawaida, alafu anasema mzunguko ni shilingi 10,000. Historia iliwekwa wakati wanakuja timu ya taifa tu wa Brazil kuwekwa viingilio vikubwa kwenye mechi zile. Leo management ya Yanga ni waombe sana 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 sana. Football ukiachia biashara pia ni starehe. Wanapoweka viingilio hivi wajaribu kufikiria kwamba Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki kutoka Mbagala, ina mashabiki kutoka Mkuranga, ina mashabiki kutoka Chalinze, ina mashabiki kutoka Chamazi, ina mashabiki kutoka Bagamoyo. Leo unapokwenda kuweka kiingilio cha 10,000 unamfikiria mtu wa Mkuranga aweke budget ya kiasi gani? Huku kunaonyesha namna ambavyo management inavyokaa, wanashindwa kukaa kufikiria kuangalia kwamba Dar es Salaam Young Africans pia kuna watu wa hali ya chini wanatamani kuja kuangalia nini? Mpira. Sio umeelewa vizuri? Ule uwanja uliojengwa unaingiza zaidi ya watu 60,000. Lakini jiulize kwa nini watu waliojenga katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu kule nitumie lugha ya walalaoi ndio sisi, wameweka watu 40,000 tofauti na sehemu nyingine. Maana yake walikuwa wanajua kabisa kuna watu wa hali ya chini ambao watahitaji kuja kutazama nini? Mpira. Leo unapoweka kiingilio shilingi 10,000, unapoweka kiingilio shilingi 30,000, unapoweka VIP B shilingi 40,000, unamaanisha nini? Uliangalia hali halisi ya uchumi wa Tanzania ukoje? Au sasa waambieni kweli wana Yanga wapate kuja kwamba bwana, tumekwama, ujaji wenu kwa wingi utakwenda kusaidia timu yetu na kulipa madeni ya wachezaji wanaotudai.
KISUGU. Kwa nini useme kwamba madeni humo humo?
Wako wachezaji wazao wamesajiliwa hawajapewa hela, brother. Yuko mchezaji kasajiliwa kutoka mkoani hajapewa hela. Kwa hiyo watu wanategemea viingilio vile ndio viende Kulipress katika sehemu ambazo ndio.
Ya mwananchi.
Na kibaya zaidi ukisikia togwa limeingia nzi ndio hili. Tarehe 22 pale mwezi ule, sijui nini watafanya, lakini kuna tamasha kubwa la dini pale linaendelea. Yeah. Na jana walikuwa kwenye kikao kuwaomba wale tamasha la dini wajaribu kubadilika, wasogee kidogo pale hata uwanja wa Uhuru. Kwa bahati mbaya wale mabwana wamekataa, lakini otherwise hawa watani wetu, hawa ndugu zetu tuwaombee tu waendelee kuwa na afya njema na mambo yao yaendelee vizuri.
Kwa hiyo shughuli imeharibika.
Inawezekana, lakini kwa sababu wao wanaweza kuzungumza chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ngoja tuone nini ambacho kitakachoendelea.
Bro Kisugu, moja kati ya ishu ambayo pia imezua sana mijadala mitandaoni ni baada ya Simba kutangaza ya kwamba wanaenda kutambulisha jezi yao ya msimu wa mwaka 2023 2024 katika mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Mambo yakaanza, wananchi wanakuambia wameshafanya mambo hayo kitambo sana. Tukaziona na jezi ziko kileleni pale za wananchi. KISUGU, hii vipi?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya uzinduzi wa jezi na kuanika jezi. Kilichofanyika Dar es Salaam Africa juu ya mlima Kilimanjaro, hata mimi nafanya katika nyumbani kwangu. Ninapofua naamua kuanika nguo. Lakini hapa Watanzania wajue kutofautisha kati ya kuzindua jezi na kuanika jezi ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana katika vyombo vyote vya habari kwenye nchi hii hakuna chombo chochote kilichowahi kuripoti kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi kwenye mlima Kilimanjaro, bali wameandika Dar es Salaam Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi kwenye ikulu ya Malawi. Kwa hiyo kwa nini leo Yanga wanapapatika? Niwaambie tu Yanga watulie, wasije wakatingisika shindano ikaja ikawachoma au ikavunjika. Klabu ya Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo wanakaa wana Simba pamoja na uongozi wao kuona namna ambavyo tutafanyaje, tutabrandi vipi klabu yetu, lakini pia ndani ya kubrandi klabu yetu tutaisaidiaje taifa letu. Na ndio maana niseme tu, wakati tunacheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, jezi zetu tulivaa Visit Tanzania. Visit Tanzania maana yake tunawatambulisha watu waje kuitembelea Tanzania, katika lugha nyepesi ni watalii. Lakini tukakaa chini tukatafakari, tulivyoambia watu waje Tanzania waje kuona nini? Kwa Jumamosi tunawaambia moja ambacho mnatakiwa kuja kukiona, mlima mrefu kuliko milima yote katika bara la Afrika, maana yake ni Kilimanjaro. Ni jambo kubwa, ni jambo la kufurahisha, ni jambo linatuheshimisha kuona viongozi wa Simba wanakaa, inafika mahala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kukusanya kodi au inapata mapato, chanzo Simba nao wamechangia kuichangia kwenye nchi yao. Unajua, niwaambie tu Watanzania, kuna muda unaweza kuwa na watoto wawili, mtoto mmoja uko unampenda sana lakini hana faida na familia, na mtoto mmoja huna mapenzi naye sana lakini ana faida kubwa ndani ya nini? Ya familia. Sisi ni watoto ambao tuna faida kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano. Kuna muda nilisema tu kupitia nanyi, nilimwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, nasi tunastahili kuitwa Ikulu kwa sababu tuna mchango mkubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
KISUGU, unataka kusema kwamba mtoto huyo ambaye anapendwa sana ni Yanga ambaye hana faida kwa nchi, lakini Simba ambaye ana faida kwa nchi, anaitangaza nchi, jezi kama hivyo mlima Kilimanjaro kuzinduliwa, hapendwi sana.
Nilichosema mwandishi, muda si mrefu, sekunde chache nitakirudia. Nimesema unapokuwa na watoto wawili, mtoto mmoja inawezekana unampenda sana lakini hana faida na familia. Mtoto wa pili huna mapenzi naye makubwa lakini ana msaada mkubwa kwenye nini? Kwenye familia. Sasa ukitaja Yanga, ukitaja Azam, ukitaja Majimaji ya Songea, hiyo nafasi yako mwandishi, kwa sababu uko huru, una haki ya kuzungumza hayo. Lakini nimesema Simba Sports tumekuwa na faida kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetoa mfano leo, angalia Simba inakwenda kucheza na Wydad, mabingwa wa Afrika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Simba wanavaa Visit Tanzania. Mechi nijaribu kufikiria ile mechi kubwa, klabu kubwa ya bara la Afrika inacheza, watu wangapi wamekwenda kuangalia Visit Tanzania? Jambo ambalo taifa la Jamhuri ya Muungano wamepokea wageni wadhamini wangapi kutokana na ile mechi. Leo tunakwenda kuzindua jezi katika mlima wa Kilimanjaro. Wamestuka kidogo, wanasema eti hata sisi tuliwahi kuzindua jezi. Na nimeona mtu mwingine anaandika Hata Azam nao wameshafanyaje? Wameshafanya. Inawezekana walifanya, lakini kwa kwenda kutembea, sio kwenda kufanya uzinduzi. Unajua haya mambo kati ya kuzindua na kuanika ni vitu viwili tofauti. Niwaambie tu wa Tanzania, niwaambie tu wana Simba kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi wa kuzindua jezi ya mpira, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi itakayovaliwa na timu bora ya saba kwenye bara la Afrika, na tunakwenda kuvaa jezi ambayo inastahili kuvaliwa na timu bora barani Afrika.
Walienda kuzianika
Wasiwe na wasiwasi, wakae watulie, mambo mazuri yanakuja.
jezi yenyewe tukaona juzi pale kwenye sherehe yenu kidogo jezi imewekwa kwenye begi jekundu, watu wakasema jezi inafichwa fichwa kama bomu,
Ndio klabu kubwa inavyokuwa mambo yake wanafanya kwenye conference.
kama mihadarati.
Nasema ndio klabu kubwa ambayo inavyofanya. Unajua sisi tunaishi kibiashara sana. Kuna watu bado wako katika zama ya kuona football ni moja tu ya starehe, lakini Simba tunaamini baada ya starehe ndani yake kuna business. Tunapata jera. Dunia hivi sasa imeingia katika mitandao, dunia imeingia kwenye digital. Kwa hiyo hii jezi tunaweza tukaitumia, Simba wanaweza wakapata mapato makubwa kwa kutumia hii nini? Hii jezi. Tofauti na vilabu vingine brother. Sisi ni klabu kubwa. Sisi tuna sio mtu anaitwa pale Imani Kajuna. Ni mtu wa Kajula, ni mtu ambaye ana experience kubwa, ni mtu ambaye ana vision kubwa, ni mtu ambaye akikaa anajaribu kufikiria mindset, nini nifanye taifa la Jamhuri ya Muungano lipate faida, nini nifanye Simba iweze kufaidika. Kwa hiyo maana ya kuificha ile jezi, leo tunapokwenda kwenye uzinduzi, watu wa kwanza ile jezi kutangazwa itatangazwa katika vyombo vya Simba, katika app ya Simba, katika Facebook ya Simba, ma Instagram ya Simba.
Sugu
Maana yake unapoingia Simba Sports itakwenda kufaidika na hilo jambo.
wanakwambia ile begi lilikuwa tupu bwana, hakuna kitu.
Ya, inawezekana. Inawezekana kama ilikuwa tupu, kama hakuna kitu, lakini kimsingi tunawaambia siku ya Jumamosi klabu kubwa inakwenda kufanya jambo kubwa katika mlima wa Kilimanjaro.
Eti kama mnataka kulipiza hivi baada ya wenzenu kwenda kutambulisha jezi yao Ikulu ya Malawi.
Hilo sisi hatuwezi kulilipiza. Unajua watani wangu Dar es Salaam Young Africans wamepata bahati, wao wamekwenda kuzindua jezi kwa marais wa nchi. Unapozungumzia rais wa Malawi ni rais wa Malawi, unapozungumzia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Simba tumeshawahi kupeleka kwa rais ambaye anatawala dunia nzima kwenye football, rais wa FIFA Mohamed Dewji alimkabidhi jezi ya Simba na watu wakaiona. Kwa hiyo unapozungumzia swala la marais, sisi huko tumetoka. Tunachosema tunakwenda kuzindua jezi iliyokuwa bora katika maeneo bora, maana yake mlima mrefu wa Kilimanjaro. Nichukue tu nafasi hii niwapongeze sana management ya Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Ni watu ambao wabunifu kiasi kwamba washabiki na wanachama wa Simba tunatembea kifua mbele namna ambavyo tunavyotembea mitaani.
Nadhani uzi wa safari hii itakuwa zaidi ya msimu uliomalizika.
Klabu bora siku zote inavaa jezi bora.
Biashara.
Klabu bora siku zote inavaa jezi bora. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na magorofa. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na vibanda vya kinyankela. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na barabara za Mbagala Kongowe, Mbagala Mwanamtoti. Tunakwenda kuonyesha jezi bora ambaye kila mmoja anastahili kuivaa. Yule wa msikitini atakwenda nayo, yule wa kanisani atakwenda nayo, na yule ambaye anayepanga kwenda kuoa basi ataruhusiwa jezi hiyo kuivaa kwenda kuoa kwa namna ambavyo jezi ilivyokuwa na ubora wake.
Bwana Luis Jose Miquissone, jina ambalo linaimbwa sana kwa sasa hivi na inaeleza ya kwamba kijana kama tayari hivi mguu mmoja uko mbele kuelekea mlango wa nyumbani ambapo palimtoa Simba Sports Club. Jose Luis Miquissone kama ambavyo inaelezwa, imekaje KISUGU?
Luis Miquissone ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja anatamani kuwepo katika timu yake, lakini siwezi kulijibia kiundani kwa sababu usajili bado haujaisha. Basi kama chochote kitakachotokea, nafikiri wana Simba waendelee kufuatilia katika peji za Simba ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinachotokea ni nini. Ninachoamini dirisha la usajili linafungwa tarehe 30 mwezi huu. Leo tunazungumza na wewe nafikiri kwenye tarehe 15 16, si ndio? Kimsingi wana Simba tuwe watulivu, tuna viongozi makini. Swala kama kuna Luis Miquissone, kama kuna KISUGU atasajiliwa, basi mimi nafikiri wavute muda tu, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Msemaji lakini alipanga kikosi akamjumuisha na Miquissone.
Huyo Ahmed Ally msemaji ana haki yake kama msemaji wa Simba kulizungumza. Lakini si kila kitu ambacho anakizungumza ni official. Kuna muda mwingine unajua Ahmed na Simba na Yanga ni watani, anatania. Kuna muda mwingine anatamani kupeleka pressure, lakini kimsingi kama jambo litakuwa official, nafikiri wana Simba kila mmoja atajua kupitia kwa peji za Simba au kupitia msemaji wetu Ahmed Ally.
Simba yenyewe itatisha.
Ni kweli, ni kweli brother. Tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo tunapokwenda kucheza na Wydad, tunapoenda kucheza na Al Ahly, Tunakwenda kucheza na experience ya Tunisia. Lazima watafakari wajue tunakwenda kucheza na klabu bora. Mwaka huu kitakachokuja kutokea kwenye bara la Afrika, hakuna Mwafrika anayeweza kuamini mambo hayo tunaweza tukafanya Simba Sports. Tumedhamiria na tuna nia, naamini niseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa katika hilo.
Taarifa tuliyoiona leo, Mohamed Dewji anakuambia ya kwamba mchezaji mkubwa unaleta shida na timu kubwa. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, sakata lake lilikuwa linazungumzwa sana kati yake na Simba, akitaarifa inaelezwa ya kwamba limeishia hapo, anaenda Uturuki kwenye pre-season.
Jambo jema, jambo jema, pia ni jambo la kufurahi sana kuona klabu kubwa wanakaa chini na mchezaji mkubwa wanamalizana, kwa sababu siku zote lazima tukubali katika timu kuna nyota wa timu. Kwa sasa hivi Simba Sports unataka kuizungumza katika mastaa wake lazima mtaje Clatous Chota Chama. Kikweli ni habari ambayo ilikuwa inastua, lakini mwisho wa siku watu wa Simba tulijua kwa sababu kwamba tuna uongozi makini, tuna watu ambao wako sawa sawa na wanajua umuhimu wa Chama katika timu yetu. Kimsingi wamekaa chini kama wanavyoona kwamba ripoti imetoka katika vyanzo vya Simba kuona kana kwamba Chama anakwenda kujiunga na wenzake Uturuki. Si jambo la ajabu na wala si jambo la kushangaza kwenye football, ni vitu vya kawaida sana kwenye mastaa, jinsi kipindi ambacho kama hiki star kuleta songo mbingo katika vilabu ni vitu vya kawaida sana.
Chama na Simba ilikuwa inaelezwa vitu vingi zaidi, kama ilikuwa inaelezwa ya kwamba huenda angepewa mkono wa kwaheri. Mashabiki pamoja na wanachama wengine pia tayari walikuwa na wamesha give up, wanakuambia bora aende tu. Kubaki kwa Chama na kuongezewa mkataba mwingine, unaionaje hiyo KISUGU?
Kwanza lazima niseme ni jambo jema, nimesema pia ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha kwa sababu unajua unapokuwa na watu zaidi ya milioni 60, mawazo ya watu na mitizamo ya watu inakuwa hailingani. Lakini mwisho wa siku klabu ya Simba imekabidhiwa dhamana na wanachama, wakabidhi dhamana viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wao waliopewa dhamana ndio mwisho wa siku wanakwenda kufanya maamuzi juu ya klabu. Wao ndio wanaona kwamba nani atoke, nani aingie. Na kikubwa zaidi kwa sababu football iko katika wakati tofauti sana, uko wakati wa kisasa mno. Walimu hawa viongozi mara nyingi wanafanya kazi kutokana na namna ambavyo ripoti za walimu zinavyohitaji. Na naamini kwamba katika ripoti ambayo ya mwalimu Robertinho, pia nafikiri katika Clatous Chota Chama alitamani kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo linapotoka sanga mbingo kama hili, viongozi wao ndio wanajua, na ndio maana viongozi wanapambana usiku na mchana ili kuhakikisha kila mambo yanakaa sawa sawa. Kimsingi tu niwaambie wanachama wenzangu wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki, Chama ni mchezaji wetu na ataendelea kuwa mchezaji wetu kwa mujibu wa klabu ya Simba. Kikubwa ni kumpa support. Kwa hiyo hizi ghadhabu za watu kuzungumza tunahitaji aondoke ni vitu vya kawaida kwenye football.
Unadhani ni sahihi kubakia kwa sasa hivi?
Kwa mtazamo wa viongozi, kwa sababu wameamua ni sahihi. Siwezi kusema sahihi kwa sababu viongozi wamefanyaje? Wameamua. Na sisi mashabiki, wapenzi na wanachama, kazi yetu kubwa ni kuwaunga mkono viongozi, kwa sababu moja ya kuwapa dhamana viongozi wa Simba, maana yake tumewaamini katika maamuzi yote ambayo watakayotoa. Kazi yetu sisi kwenda kuwaunga mkono. Hongera sana wana viongozi wa Simba, hongera sana sio wa Simba, fanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri kuona kana kwamba tunaendelea kubaki na wachezaji wetu huku tukimaintain standard yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Inaelezwa ya kwamba uongozi wa Simba kama unamnyenyekea zaidi Clatous. Robertinho kocha, yeye inaelezwa ya kwamba hafurahii uwepo wa Chama na haoni nafasi ya Chama pale Simba, lakini uongozi pamoja na baadhi ya mashabiki kama wanamkumbatia Chama, lakini muda wake ndani ya Simba unaonekana kabisa umekwisha.
Sidhani mwandishi kama unachozungumza ni kitu sahihi sana, kwa sababu niliposema kocha Robertinho hamtaki, mimi siwezi kujibia hilo kwa sababu sijawahi kuliona sehemu yote ambapo Robertinho anasema mimi simtaki Clatous Chota Chama. Na hii moja, kwa nini nasema hivyo? Clatous Chota Chama na Robertinho ndani ya ligi hii wamekutana, Robertinho akiwa mwalimu, Chama akiwa mchezaji, si ndio? Lakini alikuwa anampa nafasi. Vipi leo unasema bwana mwandishi kwamba kocha wa Simba hamtaki Clatous Chota Chama, aliyakuwa wakati Chama yuko naye kwenye timu ndio ambaye kwenye first 11 alikuwa anafanyaje? Anampanga. Kwa hiyo kujibia kusema kwamba mwalimu wa Simba hamtaki Clatous Chota Chama, kwangu mimi siwezi kusema lina ukweli, kwa sababu Clatous Chota Chama tumemuona na Robertinho alikuwepo, na Robertinho ndio alikuwa anampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kama mwalimu alikuwa anampa nafasi ya kucheza, wapi tunasema kwamba Robertinho alikuwa hamtaki mwalimu? Nafikiri si taarifa ambazo ziko sawa sawa.
Anajisikia
Ndio mchezaji alivyo. Star yote siku zote lazima alinge. Tunawaona kina David Beckham, kina Nani huko tunawaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi. Star lazima ni tofauti na watu wengine, lazima tukubali na lazima tukiri. Kwa sasa ndani ya Simba unapozungumzia Chama, nazungumzia star wa timu.
Mbona tajiri Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa heshima wa Simba, alichokiandika kwamba mchezaji mkubwa analeta shida. Kweli Chama analetea shida viongozi? Nimekuuliza hapo umekwepa, lakini Mohamed Dewji tajiri mwenyewe amesema ya kwamba ni mchezaji mkubwa analeta shida.
Kuwa makini sana na tafsiri katika maisha. Unajua mtu alipoandika, cha kwanza kuangalia mtu anatafsiri vipi kwa namna ambavyo yeye muono wake alivyo. Yeye nafikiri alikuwa analeta taarifa kwamba mchezaji mkubwa analeta taharuki kwenye timu kubwa, lakini kwa sababu ni mchezaji mkubwa na jambo limemalizwa kikubwa, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri Mo alikuwa na ujumbe mzuri, alikuwa na ujumbe sana. Na ukitaka kujua na maana nzuri, Mo ana tweet ile posti yake ndani ya dakika moja klabu ya Simba wanasema Simba Sports imemalizana na mchezaji wake Clatous Chota Chama na tayari safari kuelekea wapi? Uturuki. Maana yake kuna kitu alikuwa anamaanisha rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo.
KISUGU, usajili wote wa Simba ambao tumeuona mpaka sasa hivi, tumeona kina Ngoma tayari wapo Simba, na usajili huu ambao wameufanya safari hii, kuna kitu gani unakiona kuelekea msimu mpya?
Nasema kwa takriban miaka 20 iliyopita Simba haijawahi kufanya usajili uliokuwa bora kama huu. Ni usajili bora, ni usajili ambao umeleta tija sana, na ni usajili ambao naamini tunakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Tumekuwa na mashindano mengi sana. Tunakwenda kucheza NBC, tunakwenda kucheza Azam Federation Cup, tunakwenda kucheza Ngao ya Jamii, tunakwenda kucheza klabu bingwa. Maana yake unapokwenda kucheza katika mashindano kama haya lazima uwe na kikosi bora. Viongozi wa Simba wamekaa chini, wamefanya usajili. Naamini kila mwana Simba ameridhika na usajili huo. Naamini kila mwana Simba ana imani kuiona Simba mwakani inakwenda kukusanya mataji, kwa sababu tulichozoea wana Simba ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mataji. Tukiri miaka miwili ilikuwa machungu sana, hakuna namna, lakini this is football. Tumefika mahala lazima tukubaliane na hali halisi iliyopita. Waswahili wanasema iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo unapouliza swala la usajili, kwetu ni usajili umekuwa bora sana. Si Tanzania tu, ni usajili umekuwa bora kwenye bara la Afrika. Kwa sababu gani? Tumekwenda kusajili wachezaji wenye quality kubwa. Tumekwenda kusajili wachezaji ambao tunaamini tutakwenda kupambana vilivyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na imani yangu kubwa, mimi kama mimi, na imani yangu kubwa kwamba mwakani Simba tunakwenda kwa mabingwa klabu bingwa barani Afrika. Kama tulikosa kwenda kucheza nusu fainali mara mbili, tuliamini kwamba quality ya wachezaji ile tuliyokuwa nayo ilikuwa inahitajika kuongezwa nguvu kidogo ili kuhakikisha tunatoka robo fainali tunakwenda nusu na tunakwenda fainali na tunakwenda kuchukua ubingwa. Naamini quality iliyokuwepo Simba Sports, wana Simba wasio na wasiwasi, watembee kifua mbele, mwakani Simba inakwenda kufanya makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Watani wanakuambia bado tumezoea mbwembwe za usajili, kipindi kama hichi ndio kipindi chenu wenyewe, lakini msimu unapoanza watu hoi.
Wao tu maneno yao, na ukitaka kujua maneno yao nenda kaangalia lenki za FIFA, zile lenki za CAF wenye dhamana katika mpira barani Afrika. Sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo wanaposema mbwembwe za kwetu sisi kwenye usajili hakuna jambo la maana, maana yake waulize vizuri. Kama sisi tunasajili, usajili wetu hauna maana. Kama usajili wetu unakuwa mbwembwe, vipi tunakuwa wasaba kwa ubora barani Afrika? Tumechaguliwa kwa sababu rangi zetu nyekundu? Tumechaguliwa kwa sababu rangi zetu nyeupe? Hapana, tumechaguliwa kwa sababu tuna performance nzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Performance nzuri inasababishwa nini? Moja, kuwa na usajili bora. Sasa wao wakiendelea kutubeza, waendelee kutubeza, lakini uhalisia wenye mpira wao wanaujua na watu wa Simba tunaujua.
Kocha Robertinho inaelezwa ya kwamba ameenda nyumbani kwao bwana, akwambia wachezaji wako kule bila kocha, lakini pia kuna mambo mengi yalizungumzwa kwamba kuna wachezaji pia kule hawapo. Robertinho nyumbani kwao, timu iko Uturuki, yani vitu havieleweki, shagar bagara. Pre-season hii ya Simba ya vipi?
Ni kweli lazima nikiri mbele ya waandishi wa habari, kocha wetu Mbrazil Robertinho hayuko Uturuki, lakini hayuko kwa sababu za msingi. Waandishi, kama mtafikiria wiki mbili wiki tatu nyuma zilizopita, Chama cha Soka Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu TFF, walitoa waraka kuwafahamisha walimu wote wa NBC, sio? Na nasema ligi zote mpaka za wanawake, walisema kuna kitu kinaitwa refresh course. Na wakaandika kwamba kocha yule ambaye alichukua cheti kwa mara ya mwisho kozi alifanya 2021 haturuhusiwa kukaa kwenye technical bench mpaka aende ku refresh, maana yake aende kidogo akaongeza vitu. Kwa hiyo kuondoka kwake Robertinho kwenda kwao Brazil, maana yake amekwenda kutimiliza hii kozi. Hii kozi ya wiki moja tu.
Naamini wana Simba wasio na wasiwasi, watulize mioyo yao. Simba tuna viongozi makini, mwalimu atarudi, ataungana na wachezaji wake, mambo yatakwenda vizuri. Na niwaambie tu wana Simba, kwenye football kuna vitu vingi sana. Kuna ufundi, kuna physical fitness. Kwa hiyo tunapokwenda kuweka kambi Uturuki, cha kwanza, kwa sababu wachezaji walikuwa mbali sana na timu, walikuwa kila mtu yuko kivyake, cha kwanza kuangaliwa kwenda kuitengeneza physical fitness. Sasa mwalimu wa physical fitness yupo. Maana yake mwalimu wa physical fitness atakapokwenda kucheza kwenye pati yake, kinachojiri ni nini sasa? Robertinho akija anaingiza ufundi kidogo, kwa sababu kwenye football vitu viko wazi. Ukiwa na wachezaji quality player hawahitaji mambo mengi, unawaambia tu anacheza 351, sisi tukacheze 442, biashara imekwisha. Kwa hiyo kikubwa tunachokiona watu wa mpira kwenye football, cha kwanza physical fitness, mwalimu yupo na naamini muda si mrefu mwalimu pia atarejea, maisha yataendelea.
Bwana, kocha msaidizi ni yupi?
Kocha msaidizi yupo, ukitaka kola mwa Simba nenda. Na ndio maana mwalimu katika kuondoka kaacha mwalimu msaidizi, kwa sababu technical bench limejaa Simba.
Hivi alitangazwa
Ya, ndio alitangazwa.
Kocha msaidizi wa Simba?
Tena alitangazwa wakati Robertinho anakuja. Unajua, ngoja niwaambie, kuna jambo hapa lazima mkaliweke sawa sawa. Wakati Robertinho anakuja, alikuja na msaidizi wake. Walimu viongozi wa Simba wakamtambulisha kwa wao ndio kocha msaidizi. Kwa hiyo unaponiuliza kocha msaidizi, mwalimu msaidizi yupo, yuko Ankara, Uturuki, maisha yanaendelea.
Bwana, tuanze tena dakika ngapi?